Amina. Amen. Umemsalimia jirani yako au umefika umekaa tu? Msalimie alafu ukalili sura yake, na ukiona naondoka kabla ya semina, mshike mkono, mwambie usiondoke kwanza, ngoja niangalie kama umeniacha salama, kwa sababu anaondokaje kabla semina haijaisha kama hajaondoka na simu yako, kama hajaondoka na nauli yako? Mwambie tu nashukuru nataka kuondoka, lakini subiri kwanza niangalie usalama, niko salama, unaniacha sawa? Maana unatoka kabla ya semina haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ili tuendelee na somo letu lenye kichwa kidogo kinachosema hatari ya kuishi na mtu asiye na nini, na moyo wa shukurani. Mtu asiye na shukurani, hatari yake ni nini? Waliokuwepo juzi tulizungumza hatari ya mtu ambaye hana moyo wa shukurani. Tulizungumza habari za mtu mmoja aliyeitwa Sauli, ambaye aliitwa nani? Mlikuwepo kweli? Nitaka kujua kama mlikuwepo kweli. Tulisoma habari za mtu mmoja aliyeitwa nani? Nataka kujua kama mlishika kweli au mmetamka tu, eh? Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Eh? Nataka kujua kama mlikuwepo, na kama mlikuwepo mmeshika, kama mmeshika mlielewa. Wale ambao hawakuwepo, tulisoma kitabu kile cha Samueli, kitabu cha Samueli. Amen. Samueli mlango ule wa 10 na ngapi? 18. Tulisoma ile mistari kuanzia ule wa 10, mashairi yale wa 10, Sauli 18, ile Samueli 18 mstari ule wa 10, habari za Daudi alivyomsaidia mfalme Sauli kumuua nani? Goliati. Lakini pamoja na kusaidia kumuua Goliati, mtu asiye na moyo wa shukurani, waliokuwepo tulisema Sauli alifanyeje? Alitaka kumuua Daudi, kisa kuna wamama wameimba wimbo kwamba yeye ameua watu wachache, Daudi ameua watu wengi. Akakasirika, akasahau mema yote ambayo Daudi alifanya, kwa sababu wanaosoma Biblia, Daudi alihatarisha, tunaelewa kuhatarisha maisha yake, kwa sababu mtu aliyekwenda kupambana naye, jeshi lote la Israeli, Biblia inasema waliyeyuka kama maji. Kwa lugha nyingine, walikubali kushindwa. Lakini Daudi kwa sababu alimwamini Mungu kwamba Mungu yuko pamoja naye, alimwendea yule Goliath na akamuua.
Biblia inasema alipomuua, jeshi ya Israeli hawakuamini, wale Wafilisti hawakuamini, lakini ndio tukio lilitokea. Sasa badala ya Sauli kumshukuru, badala ya kumshukuru aliwaza kufanyaje? Kumuua. Akatupa mkuki. Bahati nzuri Mungu akamsaidia Daudi akawa mzima. Amen. Nilifundisha kwamba kutokuishi, yani unapoishi na mtu ambaye hana moyo wa shukrani, hawa ni watu hatari, kwa sababu tulisema moyo wa shukrani unapokosekana, maana yake kinachotengenezwa ndani yako ni kama roho ya unyama fulani hivi, kwa sababu haiwezekani mtu amekusaidia halafu baada ya kumshukuru unataka kumuua. Sasa leo nataka nikufundishe kwa nini watu ambao hawana moyo wa shukrani ni watu hatari. Kuna roho fulani ambayo inatutesa. Wale ambao wako na Biblia, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, kwa Kifaransa mnahitaji hicho ndio Kifaransa sasa. Di tete isije nikatapika bure, ngumu sana hiyo, lakini zote duniani ni lugha. Amen, zote ni lugha, kikubwa ni tuelewane. Kwa kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, rafiki yangu nikisema mlango anachanganyikiwa. Kumbukumbu la Torati 8:8, tuanze kusoma ule mstari wa 11. Nataka nifundishe kitu ambacho kinatutesa. Kwa nini wakati mwingine tunakosa moyo wa shukrani? Umeshafika? Kumbukumbu la Torati 8 shairi kuanzia ule wa 11. Anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12 anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katikati ya mwamba mgumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nifundishe sababu kwa nini wakati mwingine tunakosa moyo wa shukrani. Unajua kuna kitu fulani kinachoitwa kusahau. Sema kusahau. Labda niulize swali, wangapi wamewahi kusahau? Hauli Wiki hii una kazi ya kunifundisha Kifaransa. Kwa hiyo tunaelewa kusahau. Wangapi wanasema pasta, nimewahi kusahau? Umewahi? Unajua kama unyoshi mkono, wewe ndio msahaulifu wa kwanza, kwa sababu umesahau kama umewahi kusahau. Kwa hiyo hapo moja kwa moja wewe ni nani? Msahaulifu. Kusahau ni kitu cha kawaida. Hata hivi naongea hapa, kuna watu wamesahau kufunga mlango, kuna watu wamesahau kufunikia vizuri mboga. Maana Afrika ziko zambi ambazo ziko Afrika peke yake, Ulaya hazipo. Yaani hata Mungu hazijui, lakini ziko zambi ni za Afrika tu. Kwa sababu Afrika kuna uwizi ambao Ulaya haupo. Ni uwizi ulio wapi? Afrika tu. Kwa sababu Afrika mtoto akila mihogo, mnaifahamu mihogo, huyo sio mwizi. Akila sombe na ugali sio mwizi. Akila maviazi sio mwizi. Akila vyakula vingine hivi sio mwizi. Ale wali kuku, akila wali kuku bila taarifa, huyo ni nani? Mwizi. Sasa unajiuliza, mtoto amekula kwao, anakuwaje mwizi? Kwani wakati unapika ulikuwa unapikia nani? Yaani kuna vyakula mtoto akila bila taarifa, huyo ni mwizi. Akinywa maji sawa, akigusa soda mwizi. Lakini ukiziangalia hizi dhambi ziko Afrika tu, kwa sababu Ulaya wanaweka vyote vyakula viko hapo, mtoto ale. Wanasikia raha kuona mtoto amekunywa soda, amekunywa juisi. Wanasikia raha mtoto akila nyama akina, lakini sio sisi. Sisi ndio maana zile mnaita nini friji nini friko nini mlisema nini frigo zote Afrika zina kufuli. Unajiuliza sasa, unafungia ili kumzuia nani? Unayemzuia hasa ni nani? Na ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani kwamba kipimo cha kwamba wewe bado ni masikini, yaani wewe bado ni masikini, viko vitu vingi ambavyo unaweza ukajipima navyo kama wewe una hela au huna hela. Mojawapo ni kufungia frigo, kwa sababu tajiri afungiagi, iko wazi, vitu vimewekwa kwa ajili ya familia. Sasa unaifungia familia yako, wewe ni masikini tu. Ndio maana kafrigo kanafunguliwa kwa muda maalum, na ukifungua unachukua unachochukua unarudishia korokocho. Wewe ni masikini tu. Yaani ukifikia level ya kuwagawia watoto nyama mpaka mkono wako unatikisika, ukiweka vipande viwili mkono unatikisika, unarudishia, unaweka kamoja, wewe bado ni masikini. Matajiri hawa wapimii watoto, wanapakua nyama na kaa hapo, kila mtoto anapakua kwa kadiri atakavyokula. Kuna vitu unaweza ukajua wewe ni masikini. Ukiona kwenye nyumba yako mule ndani una tukopo twa mafuta tulitoisha bado tupo, una tukopo twa perfume, mnaelewa perfume ilishaisha, lakini kakopo kako juu ya meza. Yaani una viatu vingine huwezi hata kuvaa, lakini umevipanga. Paka manguo mengine huwezi kuvaa, lakini yamo kwenye kamba. Yaani una tu vitu twa zamani, turedio tuingine twa betri twa zamani, wakati siku hizi Mungu amekupa sabufa, lakini tule turedio twa betri tuko juu ya kabati. Ulikuwa na TV zile nyuma zilikuwa na nani nyuma, Na umeweka juu ya kabati wakati umenunua flat. Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu yangu, utakuwa masikini tu. Wewe ni masikini tu. Yaani huwezi kufanya usafi. Hata ukifanya usafi kuna tumbo. Yaani unajua kuna nyumba za watu mpaka unajiuliza huyu ni mzima akili au ni kichaa. Kuna wakati unawaonea huruma vichaa waliokaa chini ya miti na makopokopo yao. Unasema jamani kichaa. Na yeye kichaa anasema wewe ni mwenzangu, sema tu mwenzangu nalala kwenye nyumba, mimi nalala chini ya mti. Wote tunalala na makopo. Amen. Muulize jirani yako, tukafanye utafiti kwenye nyumba yako. Tukaangalie chini ya kitanda kuna nini. Kuna tuviatu twa zamani tuko wapo. Juu ya kabati kuna tuvitu twa ajabu ajabu. Una minguo mingine huna mpango hata wa kuvaa. Huna, lakini ipo. Paka zile nguo zingine nimesahau jina lake, zile za bado na zenyewe zipo na huna mpango wa kuvaa. Hebu muulize jirani yako, hivi mnanionaje? Mimi ni mzima au mnanionaje? Waulize wenzako, muulize jirani yako, hivi mnaniona niko na akili sawa au mnaniombea? Ngoja nikwambie, kuna wakati Mungu anashindwa kukubariki kwa sababu umeng'ang'ania mavitu yasiyo na maana. Hayo manguo mengine ambayo uvai, kakusanye yote, pelekea watu wa kijijini wakamalizie. Unakaa na matakataka humo ndani mpaka yamekuwa mazalia ya nani, ya mende, ya nini. Ndio maana kuna wakati unateseka na mafua. Mafua yametoka wapi? Kwenye hiyo minguo umerundika humo, mavumbi yanatokea humo. Yaani ni shida. Una matatizo gani? Unajua akiba haiozi. Akiba haiozi. Zingine nguo ulinunua ulipokuwa mwembamba, sasa hivi umeushirikisha mwili wako pesa, umenenepa. Zile nguo utavaa, una mpango wa kukonda tena? Ha! Hey. Hebu leo ukitoka hapa, hebu kaiangalie vizuri nyumba yako. Kaangalie vizuri kule chumbani, umejaza mizigo makorokoro, mengine hata hayana maana, makopo ya mafuta ya zamani hapo, sijui viatu vingine vimeraruka hivi umepanga, sijui zingine sijui umeweka hapo, sijui manguo mengine yameraruka yamekatika umeweka. Yaani hebu wakati mwingine jionee huruma. Muulize jirani yako, nikakusaidia kufanya usafi. Amen. Mtu mmoja alisema ukija kwenye semina za Mgogo usiwe na hasira kwa sababu unaweza ukakasirika kabisa usirudie tena. Ana mafundisho ya mauzi sana. Na mimi ndio kazi yangu. Kazi yangu ni kukukasirisha akili zikurudi. Maana sasa hivi akili kama zimesafiri hivi. Yaani kuna wakati kama vile mega zimeisha kwenye kichwa. Yaani kuna vitu hata we mwenyewe ukirudi nyumbani utakubaliana na mimi kwamba Mgogo alikuwa sawa. Utasema sasa, kwa mfano kama hii ipo kwa ajili ya nini? Kama hii ipo kwa ajili ya nini? Kama hii, kweli Mgogo, Mungu amemleta kunisaidia. Nilifikiri tu atanisaidia habari ya dhambi, kumbe na usafi wa nyumba. Wapelekee watu kijijini kule wakamalizie hivyo viatu, wakamalizie hizo suruali hizo au magauni hivyo vitenge, wakamalizie na wao waseme asante, ndugu yetu anaishi Kisangani mjini. Ndio maana niliwaambia wakati nafundisha mahali fulani, nikasema ni rahisi kumleta mtu mjini ukamtoa kijijini, lakini ni kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Amen. Kumtoa mtu kijijini Wangapi tumezaliwa kijijini? Nyosha tu, hata sura yako inakutambulisha. Kwani unagoma goma kunyosha? Kwani sura zetu za vijijini zinajulikana? Mimi nimezaliwa kijijini ambako hata magari hayafiki. Siku hizi tumechora tu barabara twa bodaboda, tunazunguka mlima. Mimi mwenyewe nikienda kusalimia wazazi naliacha gari kilomita 20, ndio nakodisha tena pikipiki bodaboda inipeleke kwa wazee. Gari nimeliacha huko. Mimi ni wa milimani. Unaionaje sura hii? Sura za mlimani hizi. Amen. Unaionaje sura ya jirani yako? Sio ya mlimani hiyo. Hiyo sura imetembea, imetembea kweli. Sasa kumtoa mtu kijijini kumleta hapa ni rahisi, lakini akifika hapa mjini una kazi nyingine ya kufanya nini? Kutoa kijiji. Ndio maana unaona kule vijijini tunaokoa muda. Maandazi, mnaita maandazi vile kama vitumbua nini, vinauzwa barabarani. Hawana hoteli. Unanunua, unafungiwa kwenye gazeti, lilikuwa safi, alikuwa safi, hiyo sio kazi yako. Unafungiwa, unaliweka hapa, unakula, unaenda shamba, unaokoa muda. Nakubaliana nao watu wa kijijini, tulikuwa tunaokoa muda. Lakini unamshangaa mtu yupo mjini hapa, mjini Kisangani, hapo katikati ya mji, ameshika sambusa, ameshika mandazi, ameshika, anakula barabarani, anakwepana na pikipiki, hey, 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 hey. Anakusalimia za leo, ka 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 ka, anakula mahindi utafikiri nyani, wa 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 wa. Unagundua kosa sio la kwake. Alitoka wapi? Akaja na nini? Anaishi na nini? Sasa kosa lake liko wapi? Hapa mjini watu hawali barabarani. Ukiwa na njaa unatafuta kahoteli, unaingia ndani, unakula, unakula, unafuta mdomo, unaleta tumbo barabarani. Hasa wewe huko, wengine hata mmekaa kwenye bajaji, kwenye nini, kwenye anakula mua kabisa. Yeah. Wenzake mnamwambia bwana, namna gani? Anasema kila mtu kwa raha zake. Wanakijiji wenzangu, hai. Muulize jirani yako, nakula barabarani. Mtu anaweza kamaliza ndizi, kile kinani cha ndizi chote, mnakiita kinini? Tika sijui, eh? Kile kinani cha ndizi chote ambacho kinashikilia ndizi zote, anamaliza barabarani, anamenya menya moja kaka kaka. Ndio maana miji yetu ni michafu. Kwa sababu gani? Inapokea wanakijiji kila siku, na kule kijijini hatujui habari ya mapipa ya takataka sijui manini. Wewe ukila tupa zitaokota ng'ombe. Si mmeona hapo wakati mwingine kuna mauchafu uchafu watu wanafagia, ni mauchafu ya wana kijiji, hawajui mahali pa kula, pa kutupa takataka. Amen. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zingine ni zetu sisi tu. Tuna uwizi wa Afrika tu. Mtoto amekula kwao mwizi, sijui nini mwizi. Sasa nilikuwa nasema inawezekana wengine hapa hata semina hutasikiliza vizuri, umekumbuka ulisahau kuhamisha nyama kuiweka mahali ambapo itakuwa salama, kwa sababu watoto, wakati mwingine watoto wanachukua ni hasira, kwa sababu wakati wa kula nyama baba na mama minyama, watoto kanyama na mchuzi. Anamaliza kula ugali ameroa kifua kizima, kwa sababu anakula ugali na mchuzi, supu. Ndio maana watoto wakiona hamupo wanasema na sisi tule mapema, maana tukisubiri usiku hizi nyama hatutakula. Sasa kuna wamama hapa wamesahau kwamba hawakufunga vizuri, hawakufanya nini. Kwa hiyo duniani kila mtu Amewahi kusahau? Kuna watu tumesahau simu mahali, kuna watu tumesahau vitu vingi mahali, kuna watu tumesahau mabegi mahali, kuna watu tumesahau vitu mbalimbali. Kwa hiyo kusahau vitu sio kitu cha ajabu. Hata ukisema nilisahau, hakuna mtu atakushangaa. Lakini shida inakuja, badala ya kusahau vitu unajisahau mwenyewe. Hiyo ndio tatizo sasa. Ukisahau vitu ni sawa, lakini kujisahau mwenyewe, hiyo sasa ni level nyingine ya kusahau. Sasa hapa Mungu alijua mwanadamu ni kiumbe kinachojisahau. Ndio maana hapa nasema angalia, ukamsahau Bwana Mungu wako. Yaani unafika mahali, mwandishi wa kitabu hiki cha Kumbukumbu ambavyo wengi wamempa Musa na wengine nani, Biblia inasema utakapofanikiwa, utakapopewa neema na Mungu, mambo yako yakakunyokea, yakakaa sawa, anasema angalia usije ukafanyaje, ukamsahau Bwana Mungu wako. Anasema najua tabia ya wanadamu, utakapokula na kushiba. Unajua wakati mwingine ukishiba unasahau kama kuna njaa baadaye. Siku moja nilikuwa naenda shuleni. Shule yetu sisi tulikokuwa tunasoma ni mbali, ni mwendo kama wa masaa 3 hivi kwenda shule asubuhi. Kwa inabidi uwahi saa 11, saa 12 ndio ukafike saa 2. Sasa kijijini kwetu, kama unajua, kuna chakula fulani tunaita magimbi, sijui huku mnaita nini, majimbi, yani yanaota halafu unatoa kule chini ya udongo, vinakaa sio viazi lakini mahore. Hayo mahore. Sasa mama alikuwa anajua kesho mtawai, anayachemsha hayo mahore. Asubuhi mnaokota, mnachukua, unakula, unaenda njiani, unaenda shule. Sasa nilikuwa nimeyala nikashiba, nikasahau njaa ya baadaye. Nikachukua lile moja lililobaki nikatupa. Mimi nikaenda shule. Nimetoka shule, njaa imenikamata sawa sawa. Nilipofika pale kwenye maeneo niliyotupa, nikakumbuka, nikachukua jiwe, nikasema nilirusha hivi hivi. Alafu Mungu Bwana anahurumia wenye njaa. Jiwe likaenda kutua pale pale ambapo mahore yameangukia. Nikafika hapo nikaangalia, nikakuta sisimizi walifikiri nimewapa wale insects, wale wadudu siafu wanakula. Nikamwambia jamani, bahati mbaya nilikuwa nimeshiba kipindi hicho, safari hii mniachie nimalizie chakula yangu. Nikafukuza wale siafu, toa toa toa, nikaanza kula. Usicheze na njaa. Njaa inaondoaga hata akili, ufahamu naisha. Nilikuwa nahubiri mahali juzi hapo, nikasema usicheze na mtu mwenye njaa, kosana na mtu aliyeshiba atakusamehe haraka. Mtu mwenye njaa msamaha wake uko mbali sana. Mwenye njaa, kama unafikiri mchezo, muulize Yesu. Siku moja alikuwa anatembea akiwa na nini? Biblia inasema kauendea mti akiwa na njaa, akakosa nini? Matunda. Alifanyaje? Lakini tuulizane maswali, tuache kumfikiria Yesu kama Mungu, kama baba yetu, tumfikirie Yesu kama binadamu wa kawaida. Ule mti ulikosea nini? Hasira ya njaa. Njaa inaweza ikakufanya ufanye vitu vya ajabu sana. Njaa. Kwa sababu tukisoma kitabu Injili ile ya Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno.
Na huyo neno alikuwa wapi? Kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa nani? Mungu. Vyote vilifanyika kwa nani? Maana yake hata ule mti ulifanyika kwa nini? Ambaye neno ni nani? Ni Yesu, si ndio? Na anasema mwandishi anasema haukuwa wakati wa matunda. Hivi miti ya matunda inazaa matunda wakati wote? Si kuna wakati wa maembe, kuna wakati mwingine mwembe umenuna tu, unasubiri. Kipindi hiki ndio kipindi cha maembe huku, si ndio? Maembe ndio yapo. Sasa kuna kipindi maembe hamna. Sasa wewe unaenda kutafuta maembe, kipindi sio cha maembe, unayakosa, unayalani. Alafu ujue njaa ilivyo ya ajabu sana. Yesu hajaurani tu, ila anatunyima na wengine tutakaokuja mwaka kesho. Anasema yasipatikane matunda tangu sasa. Sasa Yesu, lakini tunamsamehe, ilikuwa njaa. Mwangalie jirani yako, mwambie nikiwa na njaa ongea na mimi polepole. Hey, mwambie kabisa, ukiongea na mimi niulize kwanza nimekula, kwa sababu majibu ya njaa. Nawaambiaga wanaume, mwanaume akifika nyumbani, mama punguza maneno, acha kuuliza hey, habari za huko, hey, atakujibu majibu magumu. Alafu nasema mume wangu karudi na shetani. Hakurudi na shetani, amerudi na nini? Shughulikia njaa yake kwanza. Yeye mwenyewe akishiba sasa, ameshika kijiti ndo anasema nilionana na nilikuwa na. Njaa sio kitu kizuri. Sasa mwandishi anasema najua mtakapokula na kushiba huwa mnasahau. Mtakapojenga na kuishi nyumba nzuri, mtakapoongeza mifugo yenu, mtakapoongeza pesa zikawa nyingi, anasema angalieni msije mkamsahau nani? Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, yaani kabla hajapata ni mpole, mnyenyekevu, mpaka unasema huyu ndiye mtu. Ndio maana juzi niliwaambia, mnaelewa nikisema juzi, yaani siku moja kabla ya jana, maana hapa mna Kiswahili chenu. Ukisikia nyuma wanamaanisha mbele, ukisikia mbele uje, yani baada ya kuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliwaambia hivi, nikasema wako watu tuko nao kanisani, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hawana hela. Wanakuja waombewe, Mungu abariki biashara zao, waombewe mambo ya wanyokee, lakini yakisha wanyokea, Kiswahili cha Tanzania wanasema wakishajipata, wamepata hela hizo hela. Unajua duniani tumetofautiana. Kuna watu wana hela zinatafuta matumizi, kuna watu tuna matumizi tunatafuta hela. Amen. Hasa mimi sijajua wewe ukoje. Hasa wako watu ambao kabla hawajapata hela ni watu wa ibada, ni watu wa maombi, ni watu wanakuja kanisani, ni watu ambao akikosa anaomba ruhusa, anaomba samahani. Lakini baada ya pesa kumtembelea anaacha kwaya, anaacha kuja kanisa. Hata ukiongea naye anaongea Kiingereza cha mashairi, Kifaransa cha mashairi. Umewahi kuwaona watu wanaongea lugha ya mashairi, Kiingereza cha mashairi? I'm so busy nowadays, mambo yamemnyokea siku hizi, nashinda Ukampara, nashinda Kishansa, nashinda wapi, biashara. Unajua napenda kuja kwaya, lakini biashara sijui ni Unamuuliza, kipindi kile wakati tunaimba biashara hazikuwepo? Mtaji, biashara haikuwa kubwa sana. Sasa baada ya biashara kuwa kubwa, ni kama namwambia Mungu, mimi umekosea. Uliponipa pesa nyingi, muda wa kukuabudu sina. Unaona? Ndio maana mtu mmoja kwenye Biblia anasema, Baba, naomba usinipe utajiri mwingi nisije nikafanyaje? Nikakusahau. Lakini pia amekumbuka usinipe umasikini. Kwa sababu nao umasikini ni matatizo. Ndio maana nilikuwa nawaambia wengine wale wanaofuatilia kwenye peji zangu za Facebook, Instagram na nini, kuna mahubiri tulipost kwamba pesa nyingi bila Yesu ni ushirikina, na umasikini nao bila Yesu ni uchawi. Kwa sababu kazi ya masikini ni kuroga wenzake kila siku, ni kuombea mabaya. Ukipita na gari zuri, aende nayo, yani mara lianguke ndi. Sasa huo ni unini? Akiona watu wananunua nyama, wanaenda kula minyama, lakini ukute wamehalisha usiku kucha, wakahalishe. Sasa ndugu yangu, aliyekwambia wewe ule sombe ni nani? Mpaka unaroga wanaokula nyama, unawaombea mabaya. Siku zote maskini kazi yake ni kuombea mabaya waliofaulu. Ukitembea siku hizi analinga, amelinga saa ngapi? Hata muondoko umebadilika. Pesa huwa zinabadili kutembea. Sio mwenye hela anapenda. Hela zinabadili mwendo. Amen. Mwambie jirani yako, huo mwendo wako ni kiwango cha pesa ulizo nazo. Yaani ukiwa na hela hata kicheko kinabadilika. Uliwahi kumwona mtu mwenye hela anasema ha! Yaani ukishaanza kadi unavyoshika hela unapunguza mdomo. Masikini anacheka wa! Zikianza kuja Pesa inabadilisha ndugu. Amen. Si unafikiri hujui Kiingereza? Shika hela. Kinakuja chenyewe. Amen. Sasa wewe unaanza kusema wanalinga, wanafanyaje? Wana no. Sometime lifestyle inakutengeneza namna ya kutembea. Wanaume, kabla hujawahi kuvaa suti, ulikuwa na mwendo wako. Ulivyoanza kuvaa suti, ukaanza ustaarabu. Suti ikakutuni, ikakupa mwendo. Amen. Acha kurogaroga watu. Kwa sababu tu ya maskini wako unaombea watu wafe, unaombea si maduka yafilisike, unaona. Lakini sasa bahati mbaya, dua ya masikini ndio mtaji wa tajiri. Kadri unavyomwombea mabaya ndio anapaa. Bora unyamaze tu. Kwa sababu unamuombea mabaya mwenzio ndo anaenda. Ukitaka na wewe muombee tajiri atajirike zaidi. Kadri unavyomwombea mwingine mazuri ndivyo na wewe. Nilikuwa nawaambia watu mahali, ukiona kuna watu wana vipawa kanisani, waombee vipawa vyao vifike mbali, we ubadili nafasi zao. Ndio. Kuna watu waliniombea mgogo ufike mbali, ndio niko hapa. Sasa mikutano ya Tanzania nani anahubiri? Si wao sasa. Maana nikiwepo hawezi kuitwa, ni mimi. Sasa ili wao waitwe, mimi nije huku Kisangani. Kwa nikirudi wasa, amerudi. Ai, hawatatukumbuka sisi. Nani anakumbuka sombe wakati nyama ipo? Kwa hiyo na yenyewe sombe inaombea ufirisike, ukose pesa ya nyama na yeye sombe apate soko. Amen. Ombea watu mazuri.
Ndio maana niliwaambia mabinti, kama mko wengi kanisani hamjaolewa, ombea wenzako waolewe. Wakiolewa utabaki wewe, utabaki wewe kwenye soko, watakuchukua. Ndio yale maevakado mnaita maevakado, avocado, yale makubwa makubwa, haya madogo yanaombea kubwa linunuliwe liende, ili wateja wengine wakija wachukue wao. Sasa unapoharibu uchumba wa wenzako unajiharibia na wewe. Ombea hao waoane wapungue kwenye soko, halafu tabaki wewe sasa. Vijana wanaanza kukugombania, wazuri wameenda na wewe ndio mzuri iliyebaki sasa. Amen. Unaombea mabaya. Unapoombea mabaya unajichelewesha wewe. Ombea mwenye duka aanze kuuza maduka ya jumla, ili na wewe uruhusi kwanza kuuza. Kwetu tunasema reja reja, eh? Eh. Hasa unaombea wenzio wapate mabaya. Sasa mwandishi alijua mwanadamu akishafanikiwa ndio wakati anamsahau Mungu kabisa, ndio moyo wa shukurani unapotea. Ndio maana unashangaa tunasema jamani, watu ambao wako tayari kumshukuru Mungu, tunawasema wale ambao Mungu amewawezesha maisha walionayo, Mungu amewatoa mbali, amekuweka kwenye level fulani, hata wewe unasema kwa kweli niko hapa ni mkono wa Mungu. Amen. Ndio Mungu ametutendea. Kuna wengine hatukujua kama siku moja tutaendesha magari. Tumetoka familia za kimasikini sana. Baisikeli yenyewe ilikuwa shida, haitembei mwezi, imeharibika. Mnaita nini? Matairi, gurudumu, nini? Mnatumia nini? Pine. Pine imeharibika ya baisikeli, inakaa mwezi. Hey. Baisikeli ipo lakini pine mbovu. Maisha. Niliwaambia wengine tulikuwa tunalala sita kitanda kimoja, mnagombea blanketi usiku. Wengine tulikuwa yani hata shiba yetu ni ya shida, maisha ya tabu, yani kupitisha mchana bila kula ilikuwa jambo la kawaida. Familia nyingi tuna chakula cha usiku tu, hicho ndo mna uhakika, lakini asubuhi na mchana pambana kama ndege wa angani. Tulipita maisha magumu, lakini Mungu ametutendea, tukapenya penya mpaka leo tuko hapa Kisangani. Na wewe unamiliki nyumba yako, hata kama umepanga, lakini nyumba nzuri, unakula vizuri. Eti na wewe siku hizi unanusa nyama kama imeharibika nyama, unasema hii imeharibika, katupe nyama. Kwenye mazingira tuliyokulia kulikuwa na kutuma nyama, unatupa. Kwanza inaharibikaje mwenyewe mkiwa wapi? Leo hii unanunua nani nzima ya soda, hey, inakaa nyumbani, watoto wanaunguruma juu ya hiyo, wanataka kuchagua, nasema ninywe Coco Fanta. Sisi hatukuwa na hiyo. Kananunuliwa kasoda, mnagawia kama meza ya Bwana, wote mnapanga foleni kukinga kikombe. Chur, chur, chur. Maisha yalikuwa magumu, tumelelewa mazingira magumu. Yaani unanunua kanguo ka mtumba, huku mnasemaje mtumba? Second hand. Ambazo wamevaa Ulaya, wamechoka, wakatutupia sisi, Ndo unadaka, unavaa wakati wa sikukuu, unatoka nyumbani na wewe. Wazungu wakikuona kwa TV wanasema hii si ilikuwa nguo yangu hii. Tulikuwa na maisha ya shida. Amen. Lakini leo Mungu ametupandisha viwango. Hata kama unanunua zile, lakini za dukani pia unanunua. Nazo unazo. Mungu amekujalia. Siku hizi unaangalia viatu unasema nivae kipi? Zamani unakuwa na kakiatu kamoja tu. Na kenyewe mvua ikinyesha, mimi nilikuwa navua nashika mkononi kisiye kikaharibika. Tumetoka mbali. Mungu ametupandisha. Tuko viwango vya juu. Leo hii na wewe ndio wewe umezijua perfume. Zamani ukipita kwenye maduka unauliza hiyo nayo ni soda. Wanakuambia hiyo perfume. Hatukujua sabuni zinauzwa kwenye packet. Unasema hiyo juice nani hiyo biskuti shilingi ngapi? Wanakuambia ni sabuni. Hatukujua. Leo hii na sisi unapulizia na wewe piu, piu. Na wewe unanyosha tunguo na wewe uko sawa. Alafu ndio kipindi ambacho tulitegemea uwe unamkumbuka kumshukuru Mungu, ndio kwanza umesahau kabisa. Watu wanachukua bahasha hapa, wanaotaka kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima, sadaka yao ya mwaka hii ambayo itasaidia ujenzi, wachukue bahasha. We umekauka tu. Unajua kuna wakati Mungu anatamani, anasema huyu nimrudisha alikotoka. Inawezekana kasahau, amesahau. Na ubiri habari za ugonjwa wa kusahau. Unamsahau Mungu aliyekutoa mbali. Kuna Kiswahili Tanzania tunasema kula na watu uliookota nao kuni. Kuni mnahitaji nini? Ni kuni za kupikia. Wanasema kula na watu uliofanya nini? Uliokota nao kuni, kula nao. Yaani watu wamekusaidia kuokota kuni, chakula kimeiva unakula peke yako. Unafanana kama kuna baadhi ya makanisa mengine, hawa rafiki zangu mitume na manabii, anaanzisha kanisa kwenye kahema. Kuna watu wanaanza nao hapo, anateseka nao, mvua yao, jua lao. Mungu anawabariki, wanaanza kujenga kajengo. Mungu anawabariki, kanisa linaanza kuwa kubwa, sadaka zinaongezeka. Badala ya ale na aliyoteseka nao, anakula peke yake. Yeye ndo ananunua magari makubwa, yeye ndo anajenga majengo, yeye ndo anasomesha watoto Ulaya, yeye wenzake aliyoteseka nao hata nyumba hawana, wanabakia tu historia. Hii kanisa na mtume na profeti tulianza, tulikuwa saba, tuliteseka na mvua na jua, leo Mungu ametubariki, alafu wewe umebaki na nini? Hata baisikeli hana, hata pikipiki hana. Lakini huyu ambaye waliokota wote kuni ana magari saba, mpaka mke wake magari mawili, yeye manne, watoto wake magari, nyumba kubwa, zingine amejenga na pangisha. Wakati alioanza nao wanateseka. Hiyo ni mbaya. Ni kama mtu alianza na kibarua dukani, mnaita kibarua, anayemsaidia kuuzisha pale dukani, alianza naye ana mtaji mdogo sana, kale katoto kamemsaidia, wameuza, zinaenda mamilioni, wanauza, zinaenda manini, wanauza, yeye anajenga Ananunua magari, anafanya maendeleo. Huyo muuzaji hapo dukani hata nyumba hana. Yeye ni kumkagua tu, usiibe hela, ukumbuke chenji, uwe makini. Katoto kanawahi asubuhi saa 12 kamefungua, saa 2 usiku kanafunga, saa 12 hakajui hata Kisangani imekaeje, kwa sababu ni nyumbani dukani, nyumbani dukani, mwaka nyumbani dukani, nyumbani dukani, mwaka wa pili nyumbani. Wanamsimulia tu, kule kuna nini? Mi siwezi kuacha duka ya bosi. Kule kuna nini? Kuna mpira wanacheza. Nitaangalia kwenye TV, niko hapa kwa bosi. Miaka na miaka, akimpa sana kasuruali na kashati na kiatu. Unajua kuna mabosi, ngoja mimi nikwambie ukweli, kama uko hapa, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, munyonya damu za watu. Kwani utanifanya nini sasa? Ndio nimekwambia ukweli. Kwani nakuonea huruma, tunagawana hizo hela? Mimi nikwambia ukweli. Unafikiri watu wanafikiri uchawi ni kuruka kwenye ungo? Wanafikiri uchawi ni kwenda kwa waganga. Uchawi ni kutumikisha watu halafu huwatendei haki. Kwa nini usimfungulie na huyu benki unamwekea na yeye akitoka kwako ana milioni 10 akaanzisha duka lake, amepata uzoefu wa kuuza, unamnunulia kiwanja, endelea kuuza kijana, hizi hela zitatusaidia wote. Unamjengea kanyumba na yeye, na wewe unajenga za kwako. Ndio yeye hawezi kujenga kubwa kama yako, lakini angalau ka vyumba vitatu vinne, atoke kwake. Unasema mchungaji namsaidia kulipa kodi. Huyo sio nguruwe kwamba unamfuga kwenye kibanda kwa faida yako. Ana future ya kuwa na watoto na mke na nani. Ako kabinti kana future ya kuolewa na hakajui kataolewa na mwanaume wa aina gani. Kaandalia maisha yake ya baadaye, ili hata kakiolewa. Kwani kuna dhambi binti akiolewa na nyumba? Anaolewa na mwanaume wamepanga, anamwambia lakini kuna nyumba nilijenga. Twende. Una nyumba hapa. Unasema hata mimi sasa atakuwa amenioa. Sasa kama hutaki kuolewa, jenga. Jenga sasa. Amen. Kuna watu hapa mna maduka hapa. Kuna watu mna maduka. Mnanyamaza nini? Unataka tuombee likawake moto? Wenye maduka mikono juu. Usiponyosha litawaka. Una duka. Kuna mtu umemweka na kusaidia kazi. Unamlipa ngapi? Tena wengine utasikia huyu ni ndugu yangu. Wewe alikuja kutafuta undugu hapo? Amekuja kutafuta hela, sio mtoto wa kaka yangu, mtoto wa dada yangu, huyu ni ndugu namulea. Unamlea na kula hizo hela zote unakusanya wewe, alafu unasema mtoto wa dada. Hutaki shida, starehe zina gharama. Amen. Wengine hata mna tudada twa kazi, kanatumika pale nyumbani, kanapika watoto, kanapikia watoto wako, kanawaogesha, kanawalisha, kanawavalisha, kanasafisha nyumba, kanapika chakula. Unafika wakati wa kumlipa mshahara, unasema pesa yako na kutunzia. Unamtunzia. Hey, unajua yeye akili yake hawezi kutunza hela.
Jinga kabisa wewe. Yaani ana akili ya kutunza watoto wako ila sio hela. Mi leo ngoja nikwambie ukweli, kwa sababu kwanza huna cha kunifanya. Na bahati nzuri hapa niko na tiketi ya kurudi. Hata mkisema tutamnyima, nina tiketi. Takodisha pikipiki wananipeleka. Mtarudi tu siku ya pili. Amen. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, amebadilika sura. Mwangalie tu, mwangalie, mwambie hatukibadilika sura, Mgogo hatishiwi na mtu. Sitishiwi na mtu. Mimi sio mhubiri yule ambaye anasema nikiwaambia ukweli wataninyima hela. Mnavyoniona mimi hapa ni mtu ameishiwa hela hapa. Sitishiwi. Nilimwambia Mungu nisaidie. Injili yangu haina urafiki na mtu. Kuna mahali utakanyaga mpaka mchungaji. Unafikiri sasa atakupa hela? Eti pastor, kama una duka alafu unamfanya kazi umulipi, alafu ndio nimekugonga nyundo, utanipa hela? Sisi injili zetu wengine ni za kujiteketeza, unajimaliza. Nilienda mahali fulani huko Marekani, mtu mmoja alisema nikimuona Mgogo nitampa dola 400. Amenisaidia sana, amenifariji sana, sijui na nini na nini, akasifia. Nikimuona Mgogo nitampa, wamesema nakuja kwetu, nitampa 400 dola. Nilipofika siku ile, nilishughulika na mabinti wanaoparamia waume za watu, wanaoiba waume za watu, na yeye yuko na mume wa mtu. Nilishughulika nao mpaka akasema simpi. Akasema kwa mahubiri haya hapewi kitu hapa. Kakasirika kabisa. Sasa mchungaji siku ya mwisho anasema jamani, tutakuwa na sadaka ya kusindikiza mgeni. Sasa kule wana utaratibu, kila mtu anatamka, anapewa maiki, mimi namsindikiza kwa dola 100, kwa dola 50, kwa dola 20, kila mmoja anatamka, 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 wanakusanya. Sasa yeye alishasema 400 na injili imemshughulikia na wamechangisha mwishoni baada ya mahubiri kumshughulikia, akasema sitoi. Sasa baadaye sauti inasikika ndani yake, toa. Ah, sitoi. Amenisema sitoi, toa, sitoi. Roho Mtakatifu akamkamata vizuri. Mwisho akasema sawa, natoa. Kwa hiyo mwishoni kabisa tumemaliza na changizo, akanyosha mkono. Mchungaji akasema kuna nini? Ah, mimi nilikuwa bado. Ehe, unasemaje? Niliahidi kwamba akirudi akija hapa nitatoa 400. Ehe, kwa hiyo ndio natoa, ila naomba nionane naye. Sasa mtu amekupa dola 400 unakataa kuonana naye. Nikasema sawa, tukaonana. Akaniambia, mchungaji, unajua kwa nini nimetaka tuonane? Nilipanga kwamba nitakupa dola 400, lakini mahubiri ya leo umenishughulikia, umesema nami, kwa sababu hiyo nikasema sikupi, lakini nimesikia ndani kama moto unawaka, unasema mpe, mpe, mpe. Alichosema ni kweli. Kwa hiyo ni kweli mchungaji, mimi niko na mume wa mtu, mke wake hajui kama niko na mume wake. Mume wake ndo ananilipia nyumba, mume wake ananisaidia, mke wake hajui, ila kuanzia leo naachana naye, napiga magoti niombee. Nikamwongoza sala ya toba, tukamaliza. Ndo nikashtuka, kumbe unaweza ukawa unahubiri unaharibu dola zako. Unafikiri unahubiri ukweli, kumbe unachana dola 400. Lakini kwa sababu anayeweka ujumbe ndani yangu ni Mungu. Kama Mungu aliwahi kukusemesha umbariki Mgogo, utanipa tu, kwa sababu usiponipa utakosa amani. Mimi siwezi kusema uongo. Mmeniweka hoteli nzuri hapa Kisangani, wanakaa wenye hera, hoteli kubwa, likitanda unachagua mwenyewe uangalie kule au uangalie huku. Chumbani unafanya mazoezi ya kukimbia huko chumbani huko, hoteli kubwa. Alafu ndio nije nikuonee huruma, Mimi nikashindwe kulala usingizi. Mimi nikihubiri ukweli ndio nalala salama. Sasa mimi sitaki nikakose usingizi kwa ajili yako. Nasema kama una kadada nyumbani, kabinti kana kufanyia kazi, hujakalipa mpaka tumevuka mwaka, umevuka na deni la kabinti, unaniangalia. Ukitoka hapa kamlipe pesa zake. Unajua, usitafute kifo bila sababu. Unatafuta kifo unapokadhulumu kabinti kama ako kafanya kazi kandani, kama naume ako kanafanya kazi hapo, unashindwa kukalipa, unasema nakatunzia. Aliyekwambia kenye akawezi kutunza nani? Nani aliyekwambia hawezi kuweka hela? Uliookota nao kuni, kula pamoja nao. Amen. Hao watu wanaofanya kazi dukani walipe. Fikiria future yao. Wamekaa hapo miaka na miaka. Yaani uto tu chips kuku twa kila lunch. Unafikiri ndio mshahara wao? Ah, mchungaji na watunza na walisha. Unawalisha hao sio nguruwe, ni watu. Wana mipango, wana future. Mungu aliwaleta mikononi mwako ili wewe uwatoe kimaisha. Kama walivyowezesha kwa uaminifu, hawakuibii mamilioni na mamilioni. Alafu unashindwa kumnunulia kiwanja, kumnunulia matofali. Ha! Kuna watu wengine, kuna wakati ukiangalia kwenye kioo ukijiona, fika mahali useme moyoni, ha, kumbe huyu ndio shetani. Yaani ukiangalia kwenye kioo unapojiona useme nilikuwa sijui sura ya shetani, kumbe ndio huyu. Kwa sababu huwezi kuwa na roho ya kikatili kiasi hicho ya kutokujali wenzako, unatumika nao. Amen. Mnanisikia? Ulikubaliana, hata kama mlikubaliana kama mshahara, lakini fanya zaidi ya mshahara wakati mwingine, maana biashara yako inakuwa inaenda kila mwaka, biashara inakuwa. Inawezekana leo nimehubiri injili ngumu kidogo. Sisikii ameni. Naishusha kavu kavu. Injili sio na ameni ndio yenye uponyaji. Injili sio za sema baba, sema sema, kalipe mshahara wa watu. Amen. Kuna tu mtu hapa tupo tunafanya kazi kwa mtu kanasema baba kasia kasia hapo hapo. Kasema hapo hapo, mimi siwezi kumwambia. Najua wewe huwezi kumwambia bosi wako. Mimi ndio mbabe wake. Mimi ni kwake ndio kabambe. Kwa sababu hana cha kunifanya. Na uzuri wewe mwenyewe ulipofika hapa uliinama ukasema Bwana sema nami. Ndio nasema na wewe. Ndio Bwana anasema na wewe kwamba kalipe nini? Amen. Wangapi wananielewa ninachosema? Mnanielewa? Kujisahau. Unasahau watu uliotoka nao mbali. Unasahau mke wako uliyetoka naye mbali. Alianza maisha na wewe, hamna kitanda. Mnalala chini. Mkapata kitanda. Akakuvumilia. Mkaanza kununua tuviti. Mwanzoni mlikuwa mnakaa kwenye ndoo. Mnazielewa ndoo? Plastiki zile za kuchota maji. Hiyo hiyo inachota maji, hiyo hiyo ya kukalia. Mkaanza kupata tuviti, mkaenda. Mungu akawapa kaduka, Mama wa watu akajinyima, wenzie wana viatu turefu, yeye anakuwa kama hawaoni, anasema ipo siku na sisi tutapata. Wenzi wanavaa vitenge vya Uturuki, yeye wala hana habari nao, anasema siku moja tutafika. Sasa duka limeongezeka, umefukuza mama nyumbani, anashinda nyumbani huko, dukani umeweka wengine, ndio unakula nao maisha. Kamama kanaomba omba hela, toka! Mwanamke gani unapenda hela? Kuna vitenge, vitenge vya wapi? Alafu nanunua vitenge unawapa wanawake wengine. Mimi napokuambia, ukijiangalia kwenye kioo, huu unamuona shetani. Aka kamama kamevumilia sana. Umekazalisha watoto asubuhi na jioni, mpaka mwili wake umebadilika. Kakienda kule kama kanakuja huku, kamekosa mwelekeo. Ulikaoa kana ile TV ya zamani, sasa hivi ni flat screen. Watoto wako wamekasumbua. Wakati unakaoa kalikuwa na maepo ya South Africa, sasa hivi ni chapati za Kisangani. Halafu mama wa watu hata siku akikufulia nguo zako akakakuta ka 1000 umo, anasema asante Yesu, ananunua kasoda. Unatoka huko macho yako hivi utafikiri umebanwa na mlango. Hey, kuna hela, kuna hela ilikuwa umeikuta. Nimeikuta. Iko wapi? Iko wapi? Ni nunua soda. Ha? Kuna wanaume tungejua una akili kama hiyo, ulipaswa uwekewe alama ya X kwamba ufai kwa matumizi. 1000 mama ameikuta kwenye nguo akashukuru Mungu kwa sababu humpaki za soda. Roho Mtakatifu akaamua uisahau, alafu kamama kajiokotee na kenyewe kakanywe soda. Kuna pesa zingine Roho wa Mungu anakunyang'anya tu. Unataka kuchukua simu, hela inadondoka pyo 10,000. Unaenda sha, Roho wa Mungu anasema mama, nimekupa hiyo hela. Kamama kanaichukua kanaibusu, asante Yesu. Maana li mwanaume linaondoka, aliachi hela, aliachi nini, aliachi, linaenda tu. Una paniki kabisa. Wewe mwanamke mwizi, wewe mwanamke mwizi, mwizi. Ngoja nikwambie, kuna hela zingine wamama wanajilipa, wanajilipa wenyewe, kwa sababu alibeba mimba hukumlipa chochote. Alienda hospitali kufungua watoto akaongea Kifaransa na Kireno, hukumlipa chochote. Mitoto yako imenyonya maziwa yake, hujalipa chochote. Sasa siku moja akiokota ka 10,000, sema tu mke wangu, umeikuta? Umejilipa. Unaona? Hai. Hatari kweli kweli. Wizi unakuja. Usisahau mlikotokea. Unanisikia mama? Huyo mwanaume ulitoka naye mbali. Hata zile ng'ombe zingine na mbuzi na nini alizotoa kwako, alikopa kopa ili akupate wewe. Umefika kwako umemkuta hana kitu. Amepambana baba wa watu. Anapambania maisha yako, uvae ule. Anabeba mitofali mizito, wewe ule. Anaamka asubuhi na mapema kapambane, wewe ule. Alafu bado huna heshima kwa mume wako, unasema wakiitwa wanaume na wewe usimame. Mwanaume gani? Mwanaume gani? Huyo mwanaume amepambana kwa ajili yako, amepambana sana. Juzi nilikwambia hata kitendo cha kukuoa, mshukuru Mungu, kwa sababu alikuwa kwa warembo kuliko wewe, wasichana wazuri kuliko wewe, lakini alikubeba mpaka watu wakawa mshangaa kwamba kijana mwanaume kweli mtanashati mzuri, umeoa kama mama akajulikani, lakini Roho wa Mungu alimlazimisha kuoe wewe. Alafu unaenda unaleta kuleta kiburi, kiburi kwa mume wako. Ukiongea na sisi wachungaji, papa papa. Ukiongea na mume wako, nini nini, unatuheshimu sisi. Sisi hatukusaidii kulipa nyumba yako, hatukusaidii kusomesha watoto wako, Hatukusaidii kukulisha. Anayekulisha mheshimu zaidi, anapambana na maisha yako. Mimi hapa natamka tu, Mungu akubariki, uende kwa amani. Hiyo ndio imelipa nyumba. Anayepambana kulipa nyumba ni nani? Si mume wako. Amekupambania hata sikukuu hii, yeye hajanunua nguo hata mpya, lakini wewe na watoto amewanunulia. Hauoni una mwanaume anajitoa sadaka kwa ajili yenu, alafu namdharau mume wako, humheshimu. Akitaka maji ya kunawa unaweka kwenye sufuria uliosongea ugali, nawa umo, hata suruali na hata hiyo sufuria nao liwe linaloana, nawa. Mwanaume ananawa maji ya ugali. Hey! Wamama mnadharau, unamdharau huyo mume. Mungu amekupa ako kababa, hata kama kana mapungufu, kuna siku katatajirika. Huyo mwanaume namuona hana kitu, ndio bilionea anayekuja wa hapa Kisangani. Wenye hela wote hawakwanza nazo. Wengine walianza kuuza karanga, leo wanamiliki magorofa. Utasemaje siku mume wako amenunua magari unavunja kishoka? Na wamama wakiwa kwenye magari ya waume zao wanashusha kioo hata kama mvua inanyesha, anawasalimia hata wasiomuona. Huyo mwanaume naye mdharau. Kuna kipindi fulani namkumbushaga mke wangu, nasema mke wangu, ulikubali kuolewa na mimi, niko na trouser moja, mbili, tushati tuwili, tungapi, nyumba ya mnaita mani mabangalo, eh? Nyumba ya miti majani, kamama kaka kubali tena nilio kwa mchungaji. Msifikiri wachungaji wanazaa masista wa Katoliki, wanazaa pia wake za watu. Nikabeba katoto ka mchungaji, maisha magumu kabisa, nikakapa maneno matamu. Unajua wanaume tulivyo na maneno. Nilikasomesha katoto ka mchungaji kakaingia raini, nikamwambia unaona maisha haya ni muda muda tu, mimi naenda mjini kweli, mjini. Kama kakakubali. Mtoto wa kwanza kwenye nyasi, mtoto wa pili kwenye nyasi, mtoto wa tatu kwenye nyasi. Akaanza kukata tamaa. Kamwambia usikate tamaa, usimkatie tamaa mtu anayepumua. Katia tamaa mtu yuko kwenye sanduku. Ha! Ndio baadaye nikaamua nikahamia mjini. Huduma ilipoongezeka, natoka Dar wapi narudi usiku, nikahamia mjini, nyumba ya kupanga. Tukakaa hapo. Mungu akaendelea kutubariki pole pole. Tukanunua kiwanja pole pole, tukajenga pole pole, maisha yanapanda yanaenda. Baadaye namwambia mke wangu, siku moja tutaweka magari hapa. Akacheka, akaungana na watoto wake kunicheka. Nikasema Mungu, sikia kicheko chao, nitetee. Siku nanunua gari ya kwanza nilimnunulia mke wangu, nikamnunulia gari ya kwake kwa sababu alicheka, hakuamini. Nikasema naanza na yeye, nikanunua gari. Mke wangu ana mwili mwili kidogo, nikasema nikipeleka atanirukia kwa furaha nivunje miguu. Nikatuma dereva, mimi nikabaki da. Tuma dereva, fika na gari nyumbani. Wanapa ufunguo, anasema wa nini? Anasema wa gari yako. Gari yana sisi hatuna hata baiskeli. Sasa ndio gari yako hiyo. Hapana. Wakapiga simu, tumemkuta mama huyo hapa. Unajua ukileta zawadi ya maana kwa mke wako, hata lugha inabadilika. Unajua kuna watu unamuita mke wako sweet heart, sijui hani, kwa kipi? Mpaka awe hani kwa kipi? Awe hani kwa sombe hizo nakula. We mwite tu jina la watoto wake.
Acha kusumbua watu. Kuna zawadi ukimpa mke wako, majina ya switi yanakuja yenyewe. Nikamwambia mke wangu, usingizi wangu, tumetoka mbali, umenivumilia. Nikamsomea mashairi, nikamwambia hiyo gari ni ya kwako. Hey! Akaacha simu hapo, yuko anakumbatia gari. Hey! Hey! Analia. Mimi huku niko haro haro, mtu hayupo. Watoto wanasikia kwenye simu haro haro. Hey, mama yuko wapi? Mama yuko kwenye gari analia. Nikasema silie, mimi ni mke wake, ni nani, ni mume wake. Mimi sio mume wa kando. Huyo ni mke wangu. Mwambie hiyo zawadi ni ya kwake. Anaingia kwenye gari, anapiga honi, anafanya nini, amerukaruka. Sasa kuna wakati namuuliza, hivi wakati ule unaolewa na mimi, ulijua siku moja utamiliki gari? Ulijua siku moja nitakununulia gari? Ulijua siku moja nitakupeleka mpaka Ulaya? Tukiwa juu ya ndege, namwambia mke wangu, agiza chakula chochote hapa, tumelipa kwa tiketi. Waambie chicken rice, wali kuku, waambie juice ya apple. Dai kwa madaha, kutoka kunywa maji ya mvua kuja kunywa apple juice. Upo kwenye ndege unaangalia chini, hata uoni ardhi, mpaka Australia masaa 14. Unaona kutoka mbali. Usimdharau mume wako mama wewe, acha kumnenea mabaya, mtamkie mema mmeo. Akitoka mwambie mume wangu, nenda ufanikiwe baba. Akirudi mikono mitupu mwambie ipo siku utapata vingi. Hasa wewe mume akirudi, hey, mikono mitupu, mikono mitupu. Ulitaka mume wako awe mwizi? Tamkie mema. Akiondoka wakati mwingine mteme mate kichwani, mwambie njoo, kunja kichwa chake, pokea baraka, nenda. Amen. Tamkia baraka mumeo. Hasa wewe ni matusi tu. Akichelewa mahali, malaya wewe. Akisema nenda Lubumbashi, umalaya tu, unafuata wanawake. Nenda Kinshasa, umalaya. Mawazo yako ni umalaya, umalaya tu. Simama. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inamisha kichwa chako, tafakari maisha yako ulikotoka. Biblia inasema utakapofanikiwa usije ukamsahau Bwana, usije ukamsahau Mungu na mambo yake. Amekutendea mambo makubwa, wewe ni shahidi. Amekutoa viwango vya chini sana, leo umekuwa mtu mkubwa sana. Hata kama hujafika mbele sana, lakini kuna maisha, kuna hatua unaziona Mungu anakutoa. Lakini umemsahau Mungu, umeingia kwenye anasa, umeingia kufanya mambo ya ajabu, umemkasirisha Mungu kwa mambo yako mengi yasiyofaa. Unasema, Pastor, haya maneno yamegusa moyo wangu, nataka Mungu anisamehe, aanze maisha mapya ndani yangu, anisamehe, aanze ukurasa mpya. Unatamani nikuombee sala ya toba, sala ya msamaha.
Unasema hili neno limenigusa, nataka Mungu anisamehe, aanze maisha mapya ndani yangu. Kama unatamani nikuombee sala hii, Yesu akusamehe na kukutakasa, aanzishe ukurasa mpya kwenye moyo wako. Unatamani nikuombee, inua mkono wako juu, unayetaka nikuombee. Sante, sante, sante. Mnaonyosha nyosha sana tu, sante. Nawaona mko wengi sana ambao mnataka niwaombee na mko mbali, naomba msogee mbele yangu hapa. Njoo hapa mbele wote mlionyosha mikono, sogeeni hapa. Nachofanya hapa ni maombi, wala usiogope. Hata kama ulichelewa kunyosha mkono, lakini nataka nikuombee. Sogea hapa mbele nifanye maombi. Asante sana. Sogea tu tufanye maombi, usiogope. Tunachokifanya hapa ni maombi, hatufanyi kitu kingine, hatukubadilishi kwenye kanisa lako. Tunataka tu Bwana Yesu atakase maisha yako. Kuna namna Mungu amesema na wewe, kuna namna ambavyo unabii wa ujumbe wa leo. Sogea, sogea tuombe. Unabii ndani ya mafundisho. Kuna vitu nilikuwa naongea, hata wewe ulikuwa unasema, "Pastor, nani amemwambia? Mbona kama nayaongelea maisha yangu? Mbona kama nasema mapito yangu? Mbona masimulia tulikotokea?" Na kweli nimetoka kwenye hali ngumu, lakini sasa Mungu amenitendea, lakini nimemsahau, sifanyi vile anavyotaka. Sogea hapa mbele tufanye maombi. Mliopita mbele, inua mkono wako juu, sema kwa sauti kabisa, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha yangu jioni ya leo, nami nimesikia unabii wa mafundisho umegusa maisha yangu, ndio maana niko mbele ya madhabahu, naomba msamaha, nisamehe Bwana mahali nilipokosea, nitakase kwa damu yako Yesu, maisha yangu yawe mapya kuanzia leo. Gusa nafsi yangu ikaponywe kwa jina la Yesu, mawazo yangu yakaponywe kwa jina la Yesu, moyo wangu ukatakaswe kwa damu ya Yesu, niwe mpya kuanzia leo. Baba nisamehe, fungulia baraka, fungulia baraka ziwe pamoja nami, kila nitakachokifanya nikabarikiwe. Ninakuahidi sitakusahau, nitakuheshimu kadiri utakavyonibariki, nitakuheshimu, nitakutolea, nitasaidia wengine. Nipe moyo mpya katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa sababu ya watoto wako, asante kwa ajili ya neema ya neno, neema ya mafundisho uliogusa watoto wako, wako mbele ya madhabahu sawa sawa na ukiri wa maneno yao, waponye katika jina la Yesu. Ponya maisha yao, gusa maisha yao. Kama wapo wagonjwa, wawe wako mbele au bado wamekaa kwenye siti, waguse. Jioni ya leo iwe jioni ya muujiza, jioni ya watoto wako kufunguliwa. Waponye, ponyaji wa rohoni na wa mwilini. Ni Mungu unayetubadilisha. Tunahitaji kuiona neema yako ikiwa upande wetu. Sante kwamba unaenda kutubariki, unaenda kuwasamehe watoto wako, watendee mambo makubwa tangu sasa, wakaone mabadiliko, matunda ya neno yakazaliwe kwenye mioyo yao, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Amina. Naomba turudi. Mwamini Mungu kwa Kwamba amekusamehe na atakutakasa na hata kuhesabia tena yale. Kinachofuata ni kwenda kwenye matengenezo. Amen. Amina. Tumefundishwa tusimsahau Bwana Mungu wetu. Toka tumeanza tumekuwa na bahasha za wale ambao wanasema sitamsahau Bwana Mungu wangu, sadaka yangu ya mwaka ambayo tutaitoa Jumapili. Kuna watu wamechukua tayari. Wangapi wamechukua bahasha? Okay. Wangapi bado? Unasema mchungaji, na mimi sitaki nimsahau Bwana Mungu wangu. Baba akazibariki bahasha hizi, kila atakayechukua muujiza wako ukafuatane naye, kaseme na moyo wake, ili akuletee sadaka ambayo hata moyo wako Mungu wetu utafurahi. Furahishwa na sadaka zao. Watakaochukua hii bahasha wakumbuke, wabariki, watendee muujiza wa majibu ya maombi yao kwa mwaka huu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wale ambao walikuwa bado hawajachukua, kabla hatujatoa sadaka, naomba uje uchukue bahasha hii. Ni ya shukrani kwa mwaka mzima. Barikiwe mtumishi, barikiwe sana rafiki yangu, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu aikumbuke kazi ya mikono yako. Mungu abariki ujana wako. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana.